Bwana anamjibu Joshua baada ya kuwa ameenda mbele za Mungu kuomba rehema na kutaka msaada wa Bwana. Ambaye mmetenda dhambi, Israeli wamefanya dhambi, na wameiba, wamevunja agano langu. Ina maana kuna agano. Wakati Joshua anaipiga Yeriko, Mungu alikuwa amempa maelekezo kwamba atakapoipiga Yeriko, nyara zote, vitu vyote vya thamani watakavyovikuta kule ndani vitakuwa ni mali ya Bwana. Mtu asichukue akapeleka nyumbani kwake, ni mali ya Bwana, vilete kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo akatokea mmoja kati ya wana wa Israeli akashawishika, akaona sasa nyumbani kwangu maisha yangu hayajakaa vizuri, unajua nini. Kwa hiyo akaiba akaenda kuvificha nyumbani kwake, na ikawa dhambi mbele za Bwana. Kwa nini? Wamelivunja agano la Bwana. Mstari wa 12, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Haya, inuka watakase watu, ukaseme, jitakaseni muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapoiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Kwa hiyo kumbe huwezi kusimama mbele ya adui yako kama kuna kitu ambacho hakiko sawa. Ndio maana sasa tunataka kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba toba. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Bwana kwa ajili ya ombi hili la kwanza, kwenda kuomba toba kwa ajili ya shida yoyote ile. Inaweza kuwa imempata mtu mwingine, wewe haijakupata, lakini anaweza kuwa ndugu yako anapitia hiyo shida. Ujue kuna uovu nyuma yake, hauwezi kumsaidia, hawezi kutoka hapo bila kutubia huo uovu. Sisi ni makuhani wakati mwingine mbele za Bwana. Biblia inasema akatufanya kuwa ufalme na makuhani. Kuhani kazi yake ni kuomba kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuomba kwa ajili ya wengine, kuwavusha. Inaweza kuwa wewe una shida hiyo, lakini kuna jirani yako ana hiyo shida ambayo imempata, au ndugu yako, au dada yako, au shangazi yako, au mjomba wako, au mtu unayemjua amepatwa na jambo fulani. Kwa hiyo tunakwenda mbele za Mungu kuomba toba kwa ajili ya aidha huyo mtu, au kwa ajili ya hiyo taifa, kwa ajili ya hiyo familia, au kwa ajili yako wewe mwenyewe, ili kwamba Mungu akuponye na hiyo shida iliyopo, akusamee maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Baada ya msamaha kuna uponyaji. Hebu sema amen. Nataka tuombe, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye ombi jingine. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri sana. Naomba uweke vitu vyako sasa vizuri. Nataka tuombe toba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa nafasi nyingine ulionipa ya kuomba toba. Unapendezwa na roho zilizotubu na kunyenyekea. Tena umesema, heri walio safi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Na kuja mbele zako Bwana nikiomba toba na kujia kwa toba kwa ajili ya uovu uliosababisha matatizo, uliosababisha shida kwenye taifa la Tanzania, kwenye kanisa la Tanzania, kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, kwenye ukoo wangu au jamaa zangu, kwa damu ya Yesu na kuja mbele zako kwa rehema, maana umesema wewe unawarehemu maelfu elfu wale wapendao. Katika jina la Yesu ninaomba toba Bwana, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Mungu sasa katika jina la Yesu. Ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Ukiweza kutembea, tembea. Ukiweza kukaa, kaa. Lakini mradi tu nenda mbele za Mungu, omba toba. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakujia mbele zako e Bwana. Umesema nasi kwa habari ya toba mara nyingi. Tazama Bwana, una mpango kwa ajili ya kufungua maisha yetu, una mpango kwa ajili ya kuleta upya katika maisha yetu, maana imeandikwa, tubuni mkarejee, Dhambi zenu zipate kufutwa, ili zije nyakati za kuburudishwa. Kuna nyakati Mungu umeziandaa kwa ajili yetu, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuzaa sana, nyakati za kufanikiwa sana, katika jina la Yesu. Lakini tumetenda dhambi, hatuwezi kuvuka, hatuwezi kwenda kwa sababu ya uovu. Umeficha uso wako kwa sababu ya maovu yetu, umeficha uso wako kwa sababu ya maovu yetu. Tumefarakanishwa na wewe kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya uasi wetu. Ninakuja mbele zako Bwana, wewe ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa rehema, mwingi wa rehema, unasamehe makosa, unasamehe dhambi. Umesema watoto wangu wadogo nimewaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, naye ndiye kipatanishi dhambi zetu, wala si dhambi zetu tu, bali na dhambi za ulimwengu wote. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninaomba msamaha Bwana kwa ajili ya ile dhambi niijuayo, kwa ajili ya ile dhambi nisiyoijua. Naomba msamaha Bwana kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya jamaa zangu, kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya kila mtu aliye katika uso wa nchi ambaye ametenda ya uhaini, ametenda ya uovu, ametenda ya upumbavu. Baba, katika jina la Yesu, iko shida imetupata, shida ya kiuchumi. Uchumi wetu haukui, uchumi wetu uko pale pale. Hiyo ni shida imetupata. Fedha hatuna, lakini tuna madini. Irakapa ya mandorobo, tunayo madini ambayo yapo Tanzania, hata mengine yamepewa jina la Tanzania maana hayapo duniani. Lakini angalia hali zetu, hali zetu ni duni, hali zetu ni duni. Kwenye mahospitali yetu hakuna dawa, kwenye mashule hakuna ustawi mzuri wa watoto wetu kusoma vizuri, lakini fedha tunayo. Irakapa ya Baba, utajiri tunao Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani. Ninaomba rehema e Bwana, ninaomba msamaha e Bwana, toba mbele zako Bwana, tumekujia, tumeanguka mbele zako kwa toba, tukiomba toba, tukiomba toba Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Irakapa yandara Baba, irokopo yandara Baba. Hata wale wazee wa Gadi walipokuwa wamepatwa na shida, wamepatwa na tatizo, walimwendea Yefta, wakaanguka mbele yake, wakaanguka mbele yake katika jina la Yesu, wakageuka, wakaziacha, wakaacha ule ushupavu wa shingo zao Baba, katika jina la Yesu. Yefta akaenda pamoja nao Baba, yamkini hauko pamoja na sisi kwenye biashara zetu, kwenye elimu zetu, kwenye maisha yetu, kwa sababu umetutupa, umetuacha, umegeuza uso wako, tumelaaniwa. Iko laana imetutafuna, iko laana inatutafuna, iko laana inatutafuna. Umesema ndiposa siwezi kwenda pamoja na ninyi kwa sababu mnayo dhambi, mmetenda dhambi, mna kitu ambacho kimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, kipo katikati yenu, ndiposa hamwezi kusimama mbele za adui zenu. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba rehema, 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 rehema. Irakapayandara Baba, irokoposhataramadoro Baba, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema, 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 ninaomba rehema kwa damu ya mwana kondoo. Tusamehe Bwana, tumekutenda dhambi, tusamehe Bwana, tumekukosea, tusamehe Bwana, tumekutenda yasiyofaa, tusamehe Bwana, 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 tumekujia Bwana kwa ajili ya rehema. Tazama mabaya yametupata kwa sababu tumeziacha amri zako, tumeziacha sheria zako, tumekengeuka, tumetenda yasiyofaa, tumekosea, tumekuwa watumwa, tumekuwa watumwa, tumetumikishwa, tumekuwa watumwa, tumekuwa watumwa, tumekuwa watumwa. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika, tujie tena, tujie tena e Bwana, turejeshe furaha ya wokovu wetu, turejeshe nguvu zilizopotea, turejeshe ile hekima na maarifa na ustawi uliopotea kwa damu ya mwana kondoo. Oh, ukamwambia Daudi ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli, oh, maana amewaua hawa Gibeoni, ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli yenye damu, maana aliwaua hawa Gibeoni. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunakujia Bwana. Tazama tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu tumeua, kwa sababu tumenyang'anya, kwa sababu tumetenda ya uhaini. Katika jina la Yesu Kristo tumeacha amri zako na sheria
Ulipotutuma hatukwenda kule ambako ulitaka twende, katika jina la Yesu Kristo. Ulipotutuma hatukwenda kule
Ulikotaka tuweze kwenda, ulikotutuma hatukwenda kama vile Yona ulimtuma aende Ninawi, akaenda Tarshishi. Yamkini Bwana yupo mtu katikati yetu ndani ya chombo, ndani ya Tanzania, irakapayataramandoromoshendeya makamama irakapayamandoromoshandalaba. Bwana samehe, Bwana samehe uovu, samehe uovu. Yamkini tumekuwa wagonjwa kwa sababu iko dhambi imetendwa, tuko wagonjwa hatuwezi, tumekuwa mafukara, hatuna fedha, hatuna kazi kwa sababu ya uovu uliotendwa. Baba, katika jina la Yesu, irakahataramandoroposhendeya tunakuja kwako Bwana kwa damu ya mwana kondoo, tunakuja kwako. Twende kwa nani kama sio kwako? Twende kwa nani mwingine aweze kutuhurumia kama sio wewe? Daudi akasema ni bora kuwa katika mkono wa Bwana, maana yeye anahurumia watu wake, ana rehema. Siwezi kuwa katika mkono wa adui. Usituweke Bwana katika mikono ya adui zetu. Baba, tumeamua, tumekubali, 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 tumekubali Baba, kwa damu ya mwana kondoo. Rika mandoro moshindili ya makamama irakapa ya mandoro moshindili ya makamandorama rakapa ya taramandoro, kwa damu ya mwana kondoo irakapa shindili ya makamandorama rikapo ya mashindili ya mandarama. Rehema, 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 rehema Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe uovu, samehe dhambi, samehe uasi, samehe makosa katika jina la Yesu. Jua limetuakia kwa sababu ya dhambi zetu, mbingu zimefungwa, oh, haziwezi kutoa umande kwa sababu ya dhambi zetu. Ardhi imekuwa imekuwa shaba, haiwezi kutupa mazao. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, hata tumepata fedha tumeweka katika mifuko iliyotoboka toboka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tumepanda vingi, tumevuna vichache. Baba, katika jina la Yesu irakamandoromosheteria mandaraba, tumevuna, tumetazamia vingi, oh, lakini tumepata vichache. Baba, katika jina la Yesu tunaomba rehema, rehema, rehema. Irakapayandara Baba, samehe Bwana makosa, samehe dhambi, samehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe, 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 tumekosa, tumekosa Bwana, maisha yetu hayaendi, yako pale pale kwa sababu ya uovu wetu. Maisha yetu hayasogei, yako pale pale kwa sababu ya uovu wetu. Uchumi wetu haukui, uko pale pale kwa sababu ya uovu wetu. Tazama Bwana, wako wanaokuja wanapita, wanafanikiwa, sisi tuko pale pale, hatuwezi kufanikiwa. Baba, katika jina la Yesu, najua mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuokoa, sikio lako sio zito, sio zito hata lishindwe kusikia, lakini ni maovu yetu, ni dhambi zetu, ni makosa yetu yametufarakanisha sisi na wewe. Oh, yameficha uso wako hata hutaki kusikia, hata hutaki kutazama. Mikono yetu imetia unajisi kwa damu. Baba, katika jina la Yesu, ondoa unajisi huo katika mikono yetu. Mikono ile ile imenyang'anya, mikono ile ile imeiba, mikono ile ile imenyonga, na ile ile ambayo tunatamani Bwana kwamba utubariki. Umesema utabariki kazi ya mikono yetu. Ni mikono ipi ya Bwana ambayo hujaitakasa? Takasa mikono yetu Bwana, takasa uovu katika mikono yetu, takasa Bwana vinywa vyetu. Kwa kinywa kile kile tumebariki, kwa kinywa kile kile twalaani. Je, chemichemi ya maji machungu inaweza kutoa na maji matamu? Haiwezi Baba, katika jina la Yesu. Irakahataramandoraba, tusaidie Bwana, tusaidie, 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 tusaidie Bwana, tumeanguka mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tumeamua kuja kwako, tumeamua kukuelekezea nyuso zetu, tumeamua kukutafuta uso, tumeamua kukujia we Bwana katika jina la Yesu, maana iko shida imetupata, shida imetupata, shida imepata familia zetu, watoto wetu, ndugu zetu, shida imetupata, shida imetupata. Nani wa kutuondolea shida hiyo kama sio wewe? Nani wa kuiondoa shida hiyo kama sio wewe Bwana? Tuondolee hiyo shida katika jina la Yesu, tuondolee, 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 tuondolee mashtumu haya, tuondolee, tuondolee Bwana. Rika hataraba oya rakapayamandara. Mtu aliyekuwa amepooza amebebwa na watu wanne, wakambeba katika machela, wakampeleka kwa Yesu. Oh, Walipofika wakamshusha mbele za Yesu. Yesu alipoona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Baba, tusamehe dhambi zetu. Ina maana kumbe hakuna uponyaji bila msamaha, hakuna baraka bila msamaha, hakuna mpenyo bila msamaha. Tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe. Angalia Bwana imani yetu, angalia Bwana imani yetu. Tumeamua kuja siku 30, iangalia hiyo imani yetu e Bwana, angalia imani yetu e Bwana. Uliangalia imani ya wale watu wanne waliokuwa wamembeba mtu aliyekuwa amepooza, namna ambao umejishughulisha, hata ambavyo walifika kuona njia, maana watu walikuwa wengi hata washindwe kukaribia pale wewe ulipo, lakini waliamua kubeba na wakapanda juu, wakaezua paa, wakamshusha mgonjwa wao mbele zako. Ulipoiona imani yao, ulipoyaona matendo yao, ulipoiona bidii yao, ulipoona walichokifanya, ulipoona walichokifanya, ulimwambia yule mgonjwa wao, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Irakahataramandorodoro. Baba, tazama, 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 tazama kama ulivyoona kwa watu wa Ninawi, walitangaza kufunga. Hawakufunga tu binadamu, wakafunga na mifugo pia, ng'ombe nao wakafunga, kondoo pia nao wakafunga. Irakahatarama. Ulipoona Bwana bidii hiyo, ulipoona Bwana utayari huo, ulipoona Bwana bidii hiyo, ulipoona Bwana utayari huo, uligeuza mabaya, ukayagairi mabaya ambayo ulikusudia kuwatenda. Baba, bagairi mabaya, tumekuja mbele zako e Bwana. Irakaandoromoshende baba, katika jina la Yesu. Hatuna namna nyingine Bwana ya kusema na wewe, hatuna namna nyingine Bwana ya kujielezea kwako, hatuna namna nyingine ya kuweza kujiexperience kwako e Bwana. Tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe, tusamehe. Irakahataramandorodoro, tusamehe Bwana, shida imetupata, magonjwa yametupata, laana zimetupata, ukaufu wa maisha umetupata, ugumu wa maisha umetupata. Tusamehe Bwana, geuza hali zetu, geuza hali zetu, geuza hali zetu, hali za kifamilia, hali za kiuchumi, hali za kimaisha, hali za kindoa. Bwana geuza, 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 geuza. Kwako kuna wingi wa rehema, kwako kuna wingi wa rehema, una rehemu maelfu elfu wanaokupenda na waliokujia watoto wako. Tumekujia jioni ya leo kwa damu ya mwanakondoo. Irakapa ya mandoro boshendelia Baba, tunaomba toba Bwana, walio wagonjwa wakapone. Tunaomba toba Bwana, wasiotembea wakatembee. Tunaomba toba Bwana, waliopooza miili yao haifanyi kazi kama mwanzo, Bwana wakaperejeshwe uhai, wakarejeshwe uhai, wakarejeshwe uzima wao. Urika hata ramandorobo, wale ambao wamekuwa na vidonda vya tumbo, wale ambao Bwana wamekuwa na magonjwa ya kufisha, wale ambao Bwana wamekuwa na magonjwa mbalimbali. Oh, tumekuja kwako Bwana kama taifa, tumekuja kwako Bwana kama kanisa, tumekuja kwako Bwana kama mtu mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sikia kuomba kwetu, sikia toba yetu, sikia toba yetu e Bwana. Irikapayataramandorobo, kama ulivyosikia toba ya watu wa Ninawi, ukawagairia, ukawabadilishia hukumu uliyokuwa umekusudia, kama ambavyo ulimsaidia Yona alipokujia kwa toba, irakapayandaraba, ukamtoa ndani ya tumbo la samaki. Nasi Bwana, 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 tutoe ndani ya tumbo la samaki. Tumemezwa, maisha yetu yamemezwa, utajiri wetu umemezwa, hekima zetu zimemezwa, nguvu zetu zimemezwa. Wewe Bwana, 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 irakapayatarababa, ulimsikia Yona akiomba ndani ya tumbo la samaki, chini ya vilindi vya bahari, ukamsaidia, ukamtoa tena, ukasema na samaki amtapike Yona. Bwana sema na ile hali iliyonimeza, sema Bwana zile hali ambazo zimetumeza, irika hataramandoroboshandarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, reka hataramandoroboshendelia Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, irakahatarababa irokoposhendelia mandarababa, ndiposa hatukuweza kusimama mbele ya adui zetu. Irokoposhatarababa, tumeonyesha visogo adui zetu. Nawe Bwana ndio ulimwambia Musa, ulimwambia Samueli, ulimwambia Bwana, ulimwambia Sulemani mtumishi wako ya kwamba nyumba hii, yale yote ambayo umeyatamka nimeyasikia na nitayafanya yote yaliyo ndani ya moyo wako.
Ikiwa watu wangu watakapokuja kwenye hii nyumba, hata kama wametenda dhambi, maana hakuna asiyetenda dhambi, nitawasamehe, nitawarudisha katika nchi yao, katika baraka zao. Ni maombi yangu Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, rehema, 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 turehemu Bwana, tusamehe katika jina la Yesu. Gairi mabaya, gairi Bwana, gairi Bwana, gairi ule uovu, gairi Bwana ile hukumu, gairi Bwana ile hatia, katika jina la Yesu. Ondoa mizigo mizito mabegani mwetu, ondoa mizigo mizito ya magonjwa, tuponye Bwana, tuponye Bwana, tuponye Bwana, tuponye Bwana, maana umesema oh, rikapayataraba, utaiponya nchi yao baada ya kwa watu wako watakapoomba wakaziacha njia zao mbaya, utawasamehe dhambi na kuiponya nchi. Baba, ni maombi yetu, ponya familia zetu, ponya familia zetu, ponya watoto wetu, ponya ndugu zetu, ponya biashara zetu, ponya maisha yetu, ponya Tanzania yetu, tuponye Bwana kwa damu ya mwanakondoo irakapayataramandoroboshendelia Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Wewe unasamehe makosa, unasamehe dhambi katika jina la Yesu. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe, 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 tusamehe Bwana. Neno hili limekuja kwetu kwa sababu una mpango na maisha yetu, maana humrudi mtoto mpendaye. Irikapayataramandoro, tumekubali kurudiwa, tumekubali, tumekubali kurudiwa e Bwana, tumekubali, tumekubali, tumekubali Bwana, kwako iko haki, lakini kwetu kuna uovu. Irakapayandana Baba, tuondolee uovu, tuondolee dhambi, tuondolee makosa, tuondolee Bwana, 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 Bwana. Irakahataramandoro, sauti yetu Bwana ikasikike mbele zako katika jina la Yesu. Sauti za watu wako e Bwana zikakulilie, zikakufikie Bwana mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya kulia kwetu, kwa sababu ya kuomboleza kwetu, kwa sababu ya kusihi kwetu Bwana, sikia kutoka makao yako ya milele, sikia Bwana patakatifu pako, sikia Bwana, uturehemu, uturehemu Bwana kwa damu ya mwanakondoo rikahataramandoroboshababa, ili uwepo wako uweze kwenda nasi, ili uwepo wako uweze kuwa katikati yetu, ili nguvu zako ziweze kuwa katikati yetu, maana kama usipokuwa pamoja na sisi, oh, tutatofautishwaje na wenyeji wa nchi zile? Kama mkono wako, kama uwepo wako usipoenda pamoja nasi, Baba, tunahitaji nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako. Niruhusu tena nguvu zako e Bwana, ruhusu nguvu zako e Bwana kwenye uchumi wetu, kwenye maisha yetu, kwenye biashara zetu, kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye taifa letu, katika jina la Yesu. Ruhusu Bwana mkono wako, maana sio mfupi hata ushinde kuokoa. Ruhusu mkono wako Bwana utende kazi, ruhusu mkono wako, tupe raha, tupe raha irika hata ramandorobo, tupe raha, tupe raha Bwana, tupe raha Bwana, tupe raha katikati ya dhiki, tupe raha katikati ya shida, kama vile wana wa Israeli ulipowapa raha wakiwa Misri, walikuwa wanakaa Gosheni, hawakuona mapigo, hawakuona rika hata ramandorobo, hawakuona yale mapigo, hawakuona yale mapigo ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwapiga wa Misri, katika jina la Yesu. Maana Bwana uliwatunza, uliweka kiganja chako juu yao, uliweka mkono wako juu yao, ukawalinda na mabaya katika jina la Yesu. Mkono wako ulikuwa pamoja na wao na biashara zao na wanyama wao. Mkono wako Bwana uwe juu ya biashara zetu, mkono wako Bwana uwe juu ya biashara zetu, juu ya kilimo, mkono wako uwe juu ya biashara zetu, kazi zetu, familia zetu, huduma zetu, service zote, kila ambacho tunakifanya e Bwana, mkono wako uwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Ututetee na kutupigania e Bwana. Irekapayeteria mandarababa likahataramandorobo kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Irakapayamandaba, tuhurumie e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu, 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 turehemu katika jina la Yesu Kristo. Rikahataramandoroba, tumekutoka kuja kwako, tumetoka kuja kwako, tumetoka kuja kwako, tumetoka kuja kwako Mungu, tumekuja kwako Mungu, tumekuja kwako Mungu wa Yesu Kristo, tumekuja kwako, tusamehe kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo, tuoshe, tusafishe, tutakase, tufunisha kapa irokoposhataraba, damu ikaondoe, damu ikaondoe kila unajisi, damu ikaondoe kila uovu, damu ikaondoe kila Uchafu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, rika mandoro musha mama, tupate favor irakapa ya mandoro, tupate kibali, tupate mpenyo, tupate milango ifunge mbele yetu katika jina la Yesu. Milango ikafunga mbele yetu, milango ya uchumi mzuri, milango ya huduma katika jina la Yesu, milango ikafunga mbele yetu. Uso wako Bwana uwe pamoja na sisi, uso wako, uso wako, uso wako katika jina la Yesu. Ponya waliao, ponya Bwana walio na njaa, wape chakula, walio wagonjwa waponye Bwana katika jina la Yesu. Ambao hawana kitu wape kitu Bwana katika jina la Yesu. Waliokwama njiani Bwana wakwamue katika mkwamo wao katika jina la Yesu. Mkono wako unaweza kufanya hayo, mkono wako unaweza kufanya hayo yote kwa jina la Yesu. Ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa katika miili yetu, ondoa magonjwa katika miili yetu, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, maana wewe ndiye Bwana utuponyaye, wewe ndiye Bwana utuponyaye, wewe ndiye Jehova Rafa, Jehova Rafa, Bwana utuponyaye, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Bwana utuponyaye. Tuponye leo, tuponye leo, tuponye leo, tuponye leo, tuponye leo, tuponye leo. Tumekujia wewe tabibu, wewe ni tabibu, wewe ni tabibu, tuponye leo, tabibu wa kweli, tabibu wa kweli. Ponya mioyo yetu, ponya maisha yetu, ponya, tuponye na mauti, tuponye na ajali, tuponye na mabaya yaliyokusudiwa juu yetu, kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwa watu wapendwa wetu. Tuponye Bwana, tuponye, tuponye, tuponye katika jina la Yesu. Rekamandoro moshenderia baba rekapayetetete irakapayamandaraba. Tuponye Bwana, tuponye Bwana, tuponye Bwana. Reka hataramandoro baba, tunakuamini we Bwana peke yako. Reka hataramandoro baba, tuponye Bwana, tuponye, tuponye. Irokoposheteria mandara baba, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa ajili ya rehema, sante Bwana kwa ajili ya huruma zako, sante Bwana kwa ajili ya kuitika mwito wetu, sante Bwana kwa ajili ya kutusamehe, sante Bwana kwa ajili ya uponyaji, asante Bwana kwa ajili ya afya njema, asante Bwana kwa ajili ya nguvu mpya, asante Bwana kwa ajili ya nguvu mpya, asante Bwana kwa ajili ya nguvu mpya, asante Bwana kwa ajili ya kuimarishwa, asante Bwana kwa ajili ya kuimarisha maisha yetu, asante Bwana kwa ajili ya kututengeneza kwa mkono wako, asante Bwana kwa ajili ya kututia nguvu, asante Bwana, asante Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu. Wewe uzidi kukua na kuongezeka, wewe ukastawi, wewe ukafanikiwe katika jina la Yesu, maana katika wewe tunaishi, tunakwenda, tuna uhai wetu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi.